Asante sana Mheshimiwa Mbadi, Katibu Mkuu wa Chama cha Wafanyikazi ndugu Francis Atwoli, Waziri Ukur Yatani, wenzangu ndugu Kalonzo, ndugu Mudavadi, waheshimiwa wabunge wote ambao wako hapa leo, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa mabalozi na ndugu wa Kenya wafanyakazi. Leo tuko hapa, nisisahau gavana wetu rafiki yangu Mike Sonko. Leo tuko hapa kwa siku ya heshima kwa mfanyakazi wa Kenya na wafanyakazi dunia mzima. Tukiwa hapa mbele yenu, tunajua kwamba katika taifa letu wakati huu uchumi wetu una matatizo, kazi zimepunguka, ajira ni shida, na wafanyakazi hawapati mapato ambayo yanaweza kusaidia familia zao. Tukiwa hapa leo, mimi nina ujumbe moja tu. Kama nchi lazima tushirikiane, tushikamane, tuanze kuzungumzia mambo ya kukuza uchumi wetu. Lazima tushikamane, tuzungumzie kupunguza mzigo wa deni ambalo linaikumba nchi yetu, kwa sababu tukiendelea kurundika madeni kwa nchi, uchumi hautakuwa. Na kwa nyinyi viongozi wafanyakazi, nataka kuwahimiza ndugu Atwoli, uwe na uhusiano wa karibu sana vile imeonekana leo na wabunge, ili waweze kuzuia zile sheria mbovu ambazo zinaweza kuletwa bungeni kunyanyasa wafanyakazi. Tunataka kuhakikisha nchi yetu kwamba kama bunge hatujaona karatasi za serikali ambazo zinafafanua kinagaubaga masuala ya kukata pesa za wafanyakazi kupeleka kwa nyumba. Hiyo karatasi lazima iletwe bunge, ndio wabunge wajue huu mzigo tunaowekea wafanyakazi namna gani na tunaweza kuondoa namna gani. Nataka kumalizia kwa kuhimiza ndugu zetu wa Kenya ambao mko hapa na ambao mnatusikiza kule nje. Umoja wa nchi yetu ni lazima uhimizwe, kwa sababu bila umoja tutaendelea kuwa na malumbano ya kisiasa and we shall derail the development agenda of this country. Ndugu Atwoli, umezungumzia mambo ya mipaka ya Kenya. I want to assure Kenyans kwamba mambo ya mpaka yetu na Somalia hatuna shida. Mimi ndio niliweka sahihi makaratasi tukapeleka AU na UN ikidefine mipaka yetu. Mambo ya Migingo mimi ndio niliweka sahihi, tukachora mipaka yetu kutoka Northern Sudan kule upande ya Kibish mpaka mpaka wa Tanzania, ikaonyesha Migingo is part and parcel of Kenyan territory. Kwa hivyo hiyo mambo madogo madogo ya majirani zetu should not distract us from doing what we should be doing. Tunashukuru kwa kutualika, tunashukuru kwa kuungana na wafanyakazi. We must grow our economy if we want to move to the next level. Nataka kuchukua nafasi kumwalika ndugu yangu Musalia Mudavadi, naye pia akuja wahutubie, tukisema united we stand, divided we fall. We must remain united as a country. Thank you.